Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati 8:10, jihadhari moyo wako usije ukamsahau Mungu utakapokula na kushiba, utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, kundi za ng'ombe na kondoo vitakapoongezeka, utakapokuwa na mali nyingi na vinginevyo vitakavyokuwa ndani yako, jihadhari moyo wako usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema siku moja haya maneno yote kwamba utakapokula na kushiba, utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, makundi ya ng'ombe itakapoongezeka, utakapokuwa na vitu vingi, kwamba hivi vitu Mungu amesema akiwa anajua mimi na wewe tutavipata. Bwana asifiwe. Hivi vitu vyote Mungu amevitaja akiwa anajua utavimiliki. Sasa nakupa tahadhari kwamba jihadhari, nyumba utakapokuwa umeijenga, fedha utakapokuwa umeipata, moyo wako usije ukainuka. Bwana asifiwe. Watu wengi hawapati kwa sababu mioyo yao inainuka, na yamkini kuna watu walipata na wakaishia hapo hapo kwa sababu moyo wao uliinuka, na Mungu alitaka awainue zaidi, awapandishe zaidi, kama mioyo yao isipoinuka, lakini kwa sababu mioyo yao iliinuka, Mungu aliwasimamisha pale pale na alifika hatua akawashusha chini. Tunaelewana wana Mungu? Kwa hiyo jihadhari, usipende kuwa unasahau matendo ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Ni silaha ya kumpiga shetani. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama ukasema